Shedafa, Shedafa, Shedafa. Sijawahi kukuita mara tatu hata siku hii. Leo nimekuita mara tatu. Unataka nini kutoka kwangu? Unataka nini kutoka kwangu? Basi kama una majibu, mimi kwangu imeisha hii. Nitaimaliza. Afu msikia, mimi nikinusa jua harufu yake mbaya naitupa hiyo.
Labda shemeji nikutoe hofu. Unajua Shedafa ni mtu mzima sana na anajitambua. Muda wowote na saa yote anaweza kurudi. Hivyo basi wewe unatakiwa kurudi nyumbani kwenda kupumzika, saizi muda ushaisha. Sawa eh? Si umenielewa hapo?
Unajua shemeji, kinachonitia wasiwasi, mume wangu kipindi anaondoka alikuwa amekusudia kwenda kugombana na kaka yake Pashambe, na sijui huko kimemkuta nini. Na hata hivyo, kuhusu kulala pale nyumbani peke yangu siwezi. Kama kuna uwezekano ningelala hapa kwako shemeji.
Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Hili swala la kulala hapa kwangu hilo swala gumu. Labda kama unaogopa kwenda kulala nyumbani, mimi na wewe tutoke hapa twende nyumbani. Tukishafika pale wewe utapumzika, alafu kisha mimi nitakulinda. Lakini kwangu mimi ni ngumu hiyo. Haiwezekani kwa hapa nyumbani kwangu. Chumba chenyewe kama unavyokiona kidogo, na mke wangu mimi hayupo. Unafikiri kitu gani ambacho kitakachotokea hapa? Hebu twende nyumbani ukapumzike, mimi nitakaa nje na kulinda mpaka atakaporudi. Sijui umenielewa?
Sawa shemeji, nitashukuru kwa hilo.
Basi hamna shida, kama utakuwa umenielewa, nadhani tuelekee nyumbani kwako sasa.
Zungumza na kusikiliza. Kama unavyoona watu wanaingia kwenye kikao, kwa haitaki tupoteze muda.
Sawa mkuu. Mkuu, nimekuita huku pembeni, nimekuja kumwombea tu mume wangu msamaha. Tena msamehe sana. Huenda aliongea kwa hasira. Na huu msamaha pia nilikuwa naomba namrudishie na zile nyeti zake. Maana anaishi maisha ya shida sana. Yaani yule ni mwanaume, inatakiwa akamilike, pale hajakamilika bado. Kwa mimi nakuomba mkuu, mrudishie, niko chini ya miguu yako. Unajua tena mkuu, mimi yule ni mume wangu. Na mimi mwenyewe pia nateseka kwa maana sipati haki zangu za msingi. Mimi ni mwanandoa mkuu. Kwa hiyo nakuomba mrudishie zile nyeti zake ili maisha mengine yaendelee mkuu. Nakuomba sana. Itakuwa kajifunza mkuu, hatarudia tena.
Sikiliza,
Shoga yangu, naona leo wakuu wana kikao pale peke yao, wasije akawa wananijadili mimi kuhusu kutoa kafara. Maana kama unavyojua mtu niliyombakisha pekee ni mtoto wa dada yangu, na sasa hivi unavyomuona Kido kabadilika kwa kila kitu, sio wa kula nyumbani wala sio wa kulala, yaani mpaka napatwa na wasiwasi. Nahisi sijui kashajua kwamba mimi nina mpango gani na yeye, maana nashindwa kuelewa. Na unavyojua sina mtu niliyombakisha zaidi ya yeye. Yaani naomba isiwe hivyo kile unachokijadili pale.
Mshirika, mimi mwenyewe na wasiwasi mkubwa juu ya hilo.
mimi sikufanya moja kwa moja kama namkomoa. Nilifanya kwa ajili ya kumfundisha ili ajue mimi ni nani, kwa sababu mimi naitwa Chief Alwatan Pashambe. Ananijua, anajifanya kanisahau. Kwa hiyo sio shida. Kesho Mungu akijalia, asubuhi na mapema, wewe njoo naye. Afu jifanye unamwombea radhi. Kila kitu kitaenda sawa.
Sawa mkuu. Si unajua yule mimi namlealea kwa sababu ndio nyama yetu ile ya kuja kula baadaye.
Hilo limeisha. Afu nikinusa, nikitupa ujue hiyo chafu. Ila yako nimenusa afu nimelamba na maana safi. Litaisha hilo.
Maana hata siku ile nilipotoka pale kwako nilikutana naye njiani na nikawa namuongelesha, lakini hayo majibu alikuwa ananijibu sikuamini macho yangu, na wasiwasi juu ya hilo itakuwa amegundua. Na nakumbuka siku ile ulisema umesikia harufu ya mtu. Nafikiri itakuwa ni yeye na amesikia kila kitu.
Basi nimeumbuka shoga yangu, maana sio kwa kubadilika kule.
Thanks for coming. Nashukuru sana kwa ujio wenu, japokuwa mjakamilika. Kama mnavyojua, hatuna vikao vya mara kwa mara, ila paka tukitana hapa, ina maana ni muda wa kutoa sadaka. Inatakiwa tujue ni nani anatakiwa atoe sadaka kwa sasa hivi.
Samahani mkuu, mimi kuna swala sijalielewa. Na sio mimi tu, hata washirika wenzangu pia hawajaelewa hili swala. Vipi kuhusu ule msiba wa kaka yako? Maana nyama yake hatukuiona, na hata kwenye ile misiko tunaofuga pia hayupo. Limekaje hilo mkuu?
Umeona? Nimekunyoshea mara moja, na hii ya pili. Nikikunyoshea mara tatu, matatizo makubwa yatakufika. Na usiseme watu wanauliza, sema wewe ndo unauliza, ila majibu yako nitakupa kesho. Umi, naomba nikwambie kitu. Kesho ni zamu yako.
Sawa mkuu.
Nadhani tumeelewana. Sawa, nimewaelewa. Ngoja nikachukue. Angalia yako hiyo.
Mume wangu huyo sio. Hii ya Baba Lama naijua. Hiyo sio, irudishe. Hata hii mume wangu sio. Hii ya Juma Mlundi naijua, sio kabisa. Irudishe tu. Hivi mume wangu, wewe ulivyo na hii, unaweza kuwa nayo kama hii kweli wewe? Eh? Hii ya Baba Gudi. Hii naijua vizuri hii ya Baba Gudi. Hii ilivyo hii ya Baba Gudi. Wewe huwezi kuwa nayo kama hii mume wangu. Hebu rudisha.
Wewe.
Rudisha hapo.
Alafu wewe unaonekana huko makini. Igusa achia, unagusa za wanaume wenzio. Humu unavyoona Kuna ya Juma Kiimbwa ni wakala, huyu anakaa Mbagala Kingugi kwa Dumbalume. Afu kuna mtu anaitwa Chogo, huyo ni dereva bodaboda, naye Mbagala Kingugi kwa Dumbalume. Si unanielewa vizuri? Afu kuna Benzema au Baba Asha, huyu anafanya kazi bandari, naye yake ipo. Wote ndoa zao zimevunjika. Sasa kuwa makini na unachokifanya. Wewe unatambua, hebu mchukulie yake.
Mume wangu, ya kwako hii hapa. Umeona ilivyo? Hii ndio ya kwako wewe, hii ninaijua mimi ndio hii. Haya, shika, weka mfukoni. Shika. Asante kaka. Ehe, tunafanyaje sasa?
Sasa sikiliza, kuna dawa nitakupa kwa ajili ya huyu kujifukiza. Akijifukiza ndani ya siku hizi mbili, tatizo limekwisha.
Mke wangu, wewe subiri kidogo. Mke wangu, naomba uniambie jambo moja.
Jambo gani mume wangu?
Nataka hapo unifahamishe jambo hili moja tu. Unajua kuna kitu ulikifanya kule kwa Pashambe, umenivuruga sana akili yangu. Ina maana ulichokifanya pale kwako umeona ni sahihi kabisa. Eh? Uliwezaje kujua nyeti za watu wote hapa kijijini? Mbaya zaidi unaenda kunitajia mpaka nyeti ya Baba Gudi kweli? Tena unaonyesha kabisa hii sio yako, hii ya Baba Gudi, hii sio yako, hii sio ya Baba Ali. Mke wangu, kuna nini kinachoendelea?
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Hilo ulilo nalo bado halijaisha au hatujalimaliza. Tena unataka kuzalisha mambo mengine. Subiria kwanza ili liishe mume wangu. Tutaenda tutayaongea vizuri na utanielewa. Sawa?
Nisikilize mke wangu. Hivi endapo ingekuwepo mimi sasa ndio naenda pale afu nakutajia hii hapa ya Mama Ashura, hii ya Mama Adija, hii hapa ya Mama Sesi, wewe ungejisikiaje? Ungenielewa kweli wewe? Eh? Lakini unachukulia kiurahisi urahisi tu, eti tuache hayo kwanza, tuangalie haya yaliyokuwepo. Wewe inaelekea umeanza tabia mbaya kunisaliti, si ndio?
Yaani mume wangu wewe usinihisi vibaya kabisa. Ila mimi lengo langu ni zuri sana. Si unanielewa mume wangu? Twende nyumbani tutamaliza tu haya. Au nataka mimi mume wangu nikuache tu, nisikusaidie?
Leo umeamua kunifedhehesha. Sawa. Sasa twende nyumbani kwanza tukalimalize hili. Ila utambue una kesi ya kujibu.
Sawa. Kuna wageni?
Shikamoo.
Mara baza kwako.
Salama. Nilikuja nikasubiri, ndio nilikuwa nataka kuondoka hivi.
Ah, na sisi tulitoka kidogo, ndio maana hujatukuta.
Mimi nilikuwa na shida na mwenyekiti.
Shida gani?
Unajua mume wangu toka jana hajarudi nyumbani. Alafu ameondoka katika mazingira ya kutatanisha. Nimeamua nije kwa mwenyekiti kumueleza hili.
We binti we. Nakurudia tena we binti we. Matatizo ya mume wako Shedafa na huyo Pashambe ni matatizo ya kifamilia. Usije ukamwingizia mume wangu. Umenielewa eh? Kila siku mume wangu anapata matatizo kwa sababu yenu nyinyi. Sitaki. Tena iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa eh? Njia ulokujia ndio utakayoondokea ile pale. Naomba uondoke.
Lakini mama,
Lakini nini naenda? Toka. Ah, toka.
Mume wangu, unavyofanya hivi unakosea. Ndo kwanza umerudi sasa hivi na kuandalia chakula na kutengea, umetoka kwenye mihangaiko, ila hata kula hauli, unatoka nje unasimama huko. Nini maana yake sasa? Kosa la mpo wako mimi nahusika nalo vipi? Sikufichi, hii hali imenichosha. Na kama itaendelea hivi mimi nitaondoka nikuache hapa.
Basi nisikilize, wewe nenda kaendelee na shughuli zako, mimi nitakuja kula.
Habari yako? Japo sipendi kusalimia.
Salama.
Nina shida na mumeo, naomba uniitie.
Mume wangu hapa hayupo.
Wewe usiniletee masiara. Afu sipendi kumnyoshia mtu kidole. Nakuomba niitie mumeo.
Mume wangu kweli hapa nyumbani hayupo.
Eh bwana, naomba nikwambie kitu. Nina mazungumzo na wewe nyumbani kwangu. Kwa hiyo kabla jua halijazama, nakuomba ufike nyumbani kwangu. Ila jua likizama haujafika nyumbani kwangu nikarudi tena mimi kwa mara ya pili, basi jua ndugu zako watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitu ambacho kijui, mimi nikisikia misiba mwenzako roho yangu inafurahi. Sirudii.
Mbona hili lishakuwa tatizo? Sijui amekwenda wapi. Nitampatia wapi mimi? Sijui niende kwa kaka yake Pashambe. Japokuwa hapendi kwenda kumpelekea matatizo kuhusu Shedafa. Yule ni ndugu yake. Ngoja naenda huko huko.
Mke wangu, acha niende nikamsikilize, ila na wewe nikuombe, peleka hizi taarifa kwa kaka, kwa sababu nafahamu Pashambe yupo vipi. Naweza nikaenda kule nikamaliza salama ili tatizo au yakanifika ya kunikuta. Kwa hiyo naomba zifikishe hizi taarifa, hata kama nisiporudi wajue wapi watanitafutia.
Sawa mume wangu, ngoja mimi niende, ila nakuombea uende salama urudi salama.
Nashukuru kwa kufika hapa, naamini unaniheshimu, na ndio maana nakwambiaje, yaani kuheshimu mheshimu.
Kwa kifupi, heshimu heshima. Ngoja nitakusikiliza. Kilichokuleta nini kama shemeji yangu?
Samahani sana shemeji, najua hupendi nikija hapa kuzungumzia masuala kuhusu Shedafa, lakini kuna muda inanilazimu. Shedafa wewe ni mdogo wako, mama mmoja baba mmoja, na hivi nilivyokuja hapa Shedafa hajarudi nyumbani toka jana, ndio maana nikaamua nije kwako. Je, kafika huku au alikuaga alipokwenda?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na nitakupa majibu yako. Na wewe nadhani kosa lako unalijua, na mimi mara nyingi huwa sipendi kumfundisha mtu kwa maneno, nataka nimfundishe mtu kwa vitendo. Pita ndani, kaangalia unachokiona, alafu uje kunipa majibu. Nimekwambia nenda ndani.